Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Saa nyingine umewahi kujiuliza kwa nini watu wanaondoka kwenye maisha yako? Kwa nini watu wanaondoka kwenye maisha yako? Huenda ni mahusiano ya ndoa, huenda ni mahusiano ya uchumba, huenda ni mahusiano ya kirafiki, huenda ni mahusiano hata ya mitandao ya kijamii. Unashangaa watu wamekuwa ni fall, unashangaa watu wamepungua kwenye orodha yako. Kwa nini watu wanaondoka kwenye maisha yako? Sasa katika somo hili nitajaribu kuongelea kwa mtazamo wa kiroho nikitumia theolojia, lakini nikitamani pia tuweze kuangalia kwa mtazamo wa kisaikolojia na hata falsafa mbalimbali za maisha. Kwa nini watu wanaondoka kwenye maisha yetu? Kwa nini yule ambaye mlikuwa ni rafiki kipenzi ameondoka kwenye maisha yako? Kwanza, sababu ya kwanza kabisa nikitumia mtazamo wa kisaikolojia wa kwa nini watu wanaondoka kwenye maisha yako. Sababu ya kwanza kabisa ni mabadiliko ya thamani na malengo. Mabadiliko ya thamani na malengo. Kadri watu wanavyokuwa kila siku, kadri watu wanavyosogea na kupiga hatua za kila siku, huwa wanaweza kubadilika na kubadilisha maisha yao kwa ujumla wake. Na moja ya kitu ambacho huwa wanabadilisha huwa ni watu. Kwa hiyo huenda wewe tena usiwe sehemu ya ukuaji wa mtu au usiwe sehemu kabisa ya mabadiliko yake. Anapokuwa mtu anajikuta saa nyingine kuna watu inabidi awaache, kuna watu inabidi awaondoe, na huenda wewe ukawa ni sehemu ya maisha yao. Lakini pia tofauti za kiakili na kihisia, kwa sababu watu wengi wanapoondoka kwenye maisha yetu huenda wanapitia changamoto zao binafsi, na hivyo wanapata hali ya kutaka kuwa peke yao. Kwa hiyo wengine wanaondoka si kwa sababu yetu, ila ni kwa sababu yao binafsi. Wameamua kuchagua kukaa peke yao, wameamua kujisikia kuwa peke yao. Na hivyo usijisikie vibaya watu wanapoondoka kwenye maisha yako, watu wanapofuta namba yako. Huenda saa nyingine wanatamani kwanza wapate space binafsi, wakati binafsi. Lakini mchakato wa maendeleo binafsi, wengine huondoka kwa sababu wanatamani kujifunza peke yao. Kuna watu ambao wanaamini wakiwa na watu wengi, wakiwa na mzunguko wa watu wengi, wanaweza wakawa na uharibifu wa kile ambacho wanakiamini. Hizo ni sababu za kisaikolojia. Kwa hiyo hizo ni sababu za kisaikolojia kwa nini watu wanaondoka kwenye maisha ya watu. Huenda wale watu sio sehemu ya mabadiliko ambayo wanahitaji waweze kuyaona. Hizo ni sababu. Lakini sababu za kiroho za watu kuondoka kwenye maisha yetu, watu wanaondoka kwa sababu si sehemu ya hatima yako. Ukisoma Yohana sura ya 6 fungu la 66 mpaka la 67, Biblia inasema hivi: tangu wakati huo wengi wa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Wakati huu tunaangalia Yesu alipoanza kufundisha mafundisho yake kwa kina zaidi, watu wengi walianza kuondoka kwenye maisha yetu ya Yesu. Haikumaanisha Yesu ni mbaya wala haikumaanisha wao ni wabaya, lakini ni kwamba sio sehemu ya hatima yao. Kwa hiyo kuna watu kadri unavyoongezeka kukua, kadri unavyopiga hatua za kila siku, wataondoka kwenye maisha yako. Usijisikie vibaya pale ambapo watu wanaondoka kwa sababu wanaona kama hawakuelewi elewi hivi. Wanaweza wakaona kama vile mbona uko kwenye viwango vya juu, na wao wakajisikia hivi viwango haviendani pamoja nao. Lakini pia sababu nyingine ya kiroho, watu wanaondoka kwenye maisha kwa sababu ni mpango wa Mungu kukuinua. Na hapa ndipo ambapo pamelenga sana niweze kukuambia, watu wanapoondoka kwenye maisha yako usijisikie vibaya. Saa nyingine ni mpango wa Mungu wao waondoke ili Mungu akunyanyue kutoka chini kukuweka juu, kutoka juu kukuweka juu sana. Kwa sababu kitabu cha Mwanzo sura ya 13 fungu la 14, Bwana akamwambia Abrahamu, baada ya Lutu kuachana naye. Inua sasa macho yako utazame. Sikiliza, Ibrahimu alikuwa ameambatana kwa muda mrefu sasa na ndugu yake Lutu, lakini Mungu hakuwa ana mpango wa kumuinua Ibrahimu mpaka pale ambapo Lutu ameachana. Sijui ni kwa ugomvi, sijui ni kwa nini, hiyo hatutatamani kuangalia sababu ya kuachanisha. Lakini baada ya Lutu kuachana na Ibrahimu, baada ya Lutu kuondoka kwenye maisha ya Ibrahimu, Mungu anamuinua Ibrahimu. Kwa hiyo watu wanapoondoka kwenye maisha yako ni ishara ya kiroho pia kwamba Mungu anatamani aweze kukuinua. Mungu akumpa maono makubwa Ibrahimu alipokuwa na Lutu. Ibrahimu alipoachana na Lutu, Mungu alimnyanyua. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akafuta namba yako, kuna mtu anaweza akakuunfollow, kuna mtu tu anaweza kuwa subscribe channel yako kama yangu hii, kuna mtu tu anaweza akaondoka kwenye maisha yako, akaacha urafiki, akawa tena sio sehemu ya maisha yako. Kumbe Mungu amemuondoa yule mtu ili aweze kukuinulia kitu kilicho bora. Hata saa nyingine Mungu anaweza kuondoa mchumba ili upate mume mwenzi, mke aliye bora. Najua ni maumivu makali, lakini pia watu wanaondoka kwenye maisha yetu kama sababu ya kiroho likiwa ni jaribu la imani. Na ndio utagundua watu waliondoka kwenye familia ya Ayubu. Ukisoma Ayubu 1 fungu la 21, Ayubu anaona watoto wake wamekufa wote, wameondoka kwa sababu ya kifo. Hawa waliondoka kwa sababu ya kifo. Saa nyingine watu wanaondoka kwenye maisha yetu kwa sababu ya majaribu ya imani. Mwenzi anakuacha kwa sababu ni jaribu la imani. Mwenzi anakuacha, rafiki anakuacha kwa sababu uko kwenye jaribu la imani. Sasa kupoteza watu pia ni mtihani wa imani, na hapo unapaswa umtegemee Mungu na kusaidia kabisa. Lakini katika mtazamo wa kifalsafa nitakwambia baadhi kwamba uhalisia wa maisha, watu wao wanapenda vitu vipya. Mwanafalsafa mmoja anaitwa Heraclitus, yeye anasema hakuna mtu ambaye anaweza kuoga mto ule ule mara mbili kwa sababu maji yanabadilika kila mara. Hizi ni falsafa tu, kwamba wanadamu wao wanapenda, wana hali ya kukinai vitu, wana hali ya kuchoka na vitu. Kwa hiyo saa nyingine huenda wamekuchoka jinsi ulivyo, tabia zako, mambo yako wameyachoka, na hivyo wakaanza kuondoka. Lakini wanafalsafa pia wanasema kwamba watu huja na huenda kwa sababu ya msimu wao, kwamba kuna watu ambao wana msimu, kwamba hawadumu kwa sababu ni watu wa kudumu. Kuna watu ambao huwa ni wa muda kitambo tu, huwa wana muda maalum. Mtu anaweza akawa amekuja kukuvusha, amekuja kukupitisha, amekuja kukaa na wewe kwa wakati huo tu, kwa sababu Mhubiri 3 fungu la kwanza linasema kila jambo lina majira yake. Kuna watu ambao waliumbwa kwa msimu fulani, waliumbwa kukusaidia kwa kipindi fulani, na hivyo wanapoondoka, furahia, mshukuru Mungu kwa ajili ya huo msimu waliokuwa pamoja na wewe. Hata wewe usiwachukie wala kupandikiza maneno ya chuki dhidi yao, kwa sababu pale ambapo walikuwa na wewe walikuvusha na Mungu aliwatumia. Lakini pia kuondokewa na watu ni fursa ya kujitafakari. Socrates yeye alisema maisha yasiyochunguzwa hayafai kuishi. Kwa hiyo watu wanapoondoka, jiulize. Ni vizuri kujiuliza, je, ni mimi nina shida? Ni wao wana shida? Au tu ni jaribu la kimungu ambalo hakuna mwenye shida kati yetu, ni jaribu la kiroho kutoka kwa Mungu? Kuna shida gani? Badala ya kuumia, badala ya kulalamika, badala ya kuwa na huzuni, hebu chunguza pale ambapo yawezekana wewe umechangia kwa namna moja au nyingine, watu wamekuacha, basi ufanye matengenezo na kumpatia Mungu. Sasa hiyo itaweza kukusaidia hasa pale ambapo watu wameweza kukuacha, kwa sababu ukijitathmini utabadilisha mtazamo wako. Kwa hiyo hata utakaowapata leo watakuwa ni baraka na hautawapoteza. Chunga tabia yako Ishi vizuri na watu, jitahidi kabisa uishi na watu vizuri ili wasiondoke. Usitumie maneno ya ukali, usitumie maneno yanayoumiza, usiwe mbinafsi, usiwe unajitazama mwenyewe. Jaribu kuwajali na wengine pia. Hayo yatakusaidia kuendelea kuhifadhi watu katika maisha yako. Lakini ikiwa wataondoka kwenye maisha yako pia, usilazimishe. Mahusiano hayalazimishwi. Usilazimishe, wache waende, watakuja wengine kwa wakati wao maalum. Nikwambie, hata watu wakiondoka kwenye maisha yako, Mungu haondoki kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu anasema hivi, yeye yu karibu na waliopondeka moyo, katika Zaburi 34 fungu la 18. Wache waende, Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu akutunze.